Wilaya nzima ya Bukombe tulikuwa na zahanati mbili peke yake na zahanati nyingine mbili za watu binafsi. Wilaya nzima ya Bukombe tuna vituo vya afya viwili peke yake, tena vituo vyenyewe vimejengwa miaka mingi, hata mimi sijazaliwa. Kituo cha afya cha Uyovu kimejengwa mwaka 1969, wengi hapa mlikuwa hamjazaliwa. Kituo cha afya cha Ushirombo kimejengwa mwaka 1990, nadhani wakati ule bado tuko wilaya moja na wilaya ya Kahama. Tukaja tukadanganywa hapa kwamba maendeleo yataletwa na mtu anaitwa serikali. Azimio haikuwa na shule, tunafungua shule na tumepata fedha milioni 400 tumezirundika pale. Ukienda Liubarika hawakuwa na shule, tunafungua shule mpya. Ukienda hapa kwa Mzee hapa nyuma panaitwa Masambi, tunafungua shule. Shule wote hao walikuwa wanatumia shule moja ya Ibamba, shule ambayo darasa la kwanza peke yake walioandikishwa walikuwa watoto 1250. Tunafanya mabadiliko ili tubadilishe wilaya yetu. Mtandao wa barabara ulikuwa mdogo. Mtandao wa barabara wilaya nzima ilikuwa kilomita 256 peke yake. Leo mtandao wa barabara tumeongeza umefika kilomita 1400. Tunabadilisha wilaya yetu. Shule za sekondari hatukuwa na high school, tuna high school moja inaitwa Runzewe Sekondari. High school hiyo imeanzishwa, shule hiyo imeanzishwa mwaka 94. Leo tunaanzisha high school nyingine mbili. Bukombe Sekondari tunaifanya kuwa high school, Businda Sekondari tunaifanya kuwa high school. Nendeni Bukombe Sekondari mkaangalie, tunajenga mabwalo, tunaongeza madarasa, na baada ya siku na maana mabweni, hii shule na yenyewe itakuwa high school. Mimi ni mbunge, nimefanya kazi kwa miaka 5, nimefanya kazi na Lushiku, miongoni mwa madiwani wajanja wa sharp wanaojua kuchangamkia fedha za maendeleo. Niwaambieni, hata umeme huu tunaozungumza.